Mimi kwa majina naitwa Samson Baya Kengaya, jina maarufu, mkaaji wa Utange Majaoni. Hii Utange Majaoni iko maeneo ya Bamburi Ward, Kisauni constituency. Na niko tayari sasa kuzungumzia kidogo mambo ya Kisauni kulingana na Kisauni vile ilivyo na pahali imefika kufikia sasa. Kwa kweli Kisauni kufikia sasa kama ni kuoza, imeoza kabisa. Na imeoza kabisa kwa sababu ya uongozi mbaya. Wale viongozi ambao wako kwenye kiti hawathamini hasa Kisauni. Maana ukichaguliwa kama mbunge wa Kisauni ni lazima ukubali na uwe na kifua cha kubeba Kisauni. Kule bungeni mnapewa pesa za kutosha za kuifanya Kisauni imetemete, za kufanya watu wa Kisauni wakaweze kukaa kwa hali ya uzuri na ya furaha. Lakini Kisauni kufikia sasa, wananchi wa Kisauni wako na shida. Kisauni imeoza pembe zote, kuanzia huko mwanzo mpaka mwisho Maunguja, Voroni. Kila pahali utasikia mwananchi analia. Umaskini umekitiri. Umaskini umezidi kwa wananchi wa Kisauni. Ni nani wa kushuka akaweze kuwasaidia? Ni mbunge, ambaye mbunge anapewa pesa zaidi ya 100 milioni za kusaidia watu wa Kisauni, eneo bunge la Kisauni. Lakini bado watu wetu wanapata shida. Wanapata shida, si kazi, kazi hakuna. Vijana hawana njia ya kujiinua, wakina mama hawana njia ya kujiinua wao wenyewe. Kuna pesa zimetolewa za kusaidia vijana na wakina mama. Pesa hizo pia nazo zinaishia katika mifuko ya hao hao viongozi. Imefikia wakati mtu wa Kisauni hajui aende wapi. Msaada mkubwa ambao kiongozi hasa wa eneo bunge la Kisauni ambaye ni mbunge, basi kule kusaidia mwananchi wa Kisauni ni kumsaidia kumpatia mfuko wa unga na pakiti ya chumvi. Hii ni mambo ambayo yanaregesha kabisa nyuma, kumfanya yule maskini azidi kuwa maskini. Inaumiza roho. Tuje kwa hali ya usafi wa Kisauni. Aliipata Kisauni imetengenezwa mara ya kwanza na viongozi walikuwa mara ya kwanza, wakati wa kina Karisa Maitha, wakati wa kina Marua, wakati wa kina Said Hemed. Kidogo walijaribu ya kwamba walikuwa wako pamoja karibu na watu wao, wakijua shida za watu wao, wakijaribu kutatua, si zote kwa pamoja, lakini walikuwa wanajaribu kutatua. Lakini hawa viongozi walioingia hivi sasa, basi hatukujua, manake pua ya nusa mikojo na mavi peke yake. Hatukujua. Tungejua tusingewapatia uongozi. Manake ni watu walikuwa kumbe wana tamaa ya kutaka kujitajirisha wao wenyewe, watoke kwa umaskini wawe matajiri. Hivi sasa tunawaona wanapita na magari makubwa makubwa kwa sababu wametajirika. Pesa wanapewa, hawasaidii wananchi, ni wananchi ndio wanapata shida. Basi kufikia sasa, ujumbe ambao nataka niupeane kwa wana Kisauni, tuko tayari sasa tubadilishe uongozi wa Kisauni ili Kisauni ionekane Kisauni mpya. Na kubadilisha Kisauni iwe sura mpya ni kwa sababu lazima tupate viongozi ambao wako tayari kuibadilisha Kisauni na kukaa na wananchi wa Kisauni. Tunateseka, tumeteseka na tumepoteza, lakini hivi sasa watu wa Kisauni tusipoteze tena. Msichukue korosho mkaziangusha chini, mkachukua makanju mkaweka ndani ya kikapu, vitaoza tena kama vile ambavyo Kisauni imeoza. Sasa hii tunataka tuchukue korosho tuweke kwa kikapu ili tupate faida ya ile korosho. Tuko tayari, wanasiasa wanajipanga, watakuja kwenu watu wa Kisauni kuomba kura, lakini ni sisi tuwe waangalifu sasa, tukaweze kumshika kiongozi yule ambaye tumejua kwamba anaweza kuibadilisha Kisauni.
Kiongozi huyo ni nani?
Na kiongozi huyo ambaye amejitokeza sasa, ambaye yuko tayari kuvaa kiatu cha marehemu Karisa Maitha, si mwingine bali ni Ali Menza Mbogo. Huyu kijana si msifu tu kwa sababu pengine ni Mmijikenda, lakini namsifu kwa sababu moyo wake ni mkubwa, Fikiria, amebeba Kisauni, amesaidia Kisauni, wale wakina mama wazazi wale ambao hawajiwezi, kuwasaidia watoto wao na basari. Basari ambayo yule mzazi hateseki, ati kutembea mpaka viatu soli ziishe. Hapana. Mzazi yule anafanya kuitwa apewe karatasi apeleke shule, tayari fees zisha. Sasa ndugu zangu wa Kisauni, ninataka kuwaambia ya kwamba nawaombeni tena, nawaomba sana kwa heshima nyingi, huyu mtoto ambaye amejitokezea, ambaye ni Ali Menza Mbogo, tunaomba watu wa Kisauni tushikaneni mikono, tumshikeni huyu kijana ili tukaweze kumkuza, tumvimbe, tumuinue ili akaweze kuwa mbunge wa Kisauni 2017.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari ameonyesha hajapata kiti cha Kisauni, lakini hakuna pahali ambapo inaitwa Kisauni Ali Menza Mbogo hajaweka mkono wake kusaidia mwananchi. Kisauni constituency as a whole, kila kona ameingia. Nashangaa juzi tumeenda pahali, yule mbunge ambaye yuko pale kwenye kiti saizi, watu wake wanauliza hii sehemu ya Mdengerekeni pia nayo ni Kisauni. Hii ni kumaanisha kwamba kama yule mtu wako hajui, wewe mbunge unakujua. Kwa hivyo Ali Menza Mbogo ameingia kona zote na ameonyesha kusaidia wananchi na kile kichache yuko nacho kutoka kwa mfuko wake. Si ati ni pesa za kutoka kwa udhamini fulani ametumiwa. Hapana, ni payslip yake, ile pesa anaipata na maarifa yake amejitokezea nazo na kusaidia yule mwananchi wa chini. Ninyi mmekaa kwenye viti na pesa zote hamsaidii. Kwa hivyo sasa tunawaomba, ninawaombeni kwa heshima nyingi watu wa Kisauni, tumshikeni huyu kijana, tumuinueni akawezi kuwa mbunge wa Kisauni, ili yale ameanza kuyafanya azidi kuendelea kuyafanya. Haya ni maneno ya muhimu zaidi watu wa Kisauni. Kama kweli mmechoka na ile shida ambayo tunazipata Kisauni, kama mmechoka, basi tushikaneni tumuingize huyu kijana. Huyu kijana ameonyesha kwamba anaweza, na tukimjenga vizuri atatufanyia makubwa zaidi. Nasema haya maneno kwa uchungu sana, kwa sababu ninataka ninyi watu wa Kisauni muwe pamoja, tuweni pamoja. Ni wengi watakuja, watatokezea wengi kutafuta hiki kiti cha Kisauni, ni wengi. Hata ukitaka tutaje majina tutawatajia majina, maana ni wengi, na wale wetu wanakuja kwa njia ya kudanganya wananchi, lakini ni nia gani wanataka? Ni wanataka kupata kazi, wajitajirisha. Lakini kijana ameonyesha wazi kwamba yeye kazi yuko nayo tayari, ambapo yeye angeendelea na kazi yake, lakini ule utu umemkaa kwa moyo wake, moyo wake ni mkubwa, ndio sababu yeye anataka kubadilisha Kisauni. Tuungane na yeye tubadilishe Kisauni, tumpatie uongozi. Mungu awabariki.